Brother yangu yule mkubwa alikuwa anatengeneza nyumba yake hapo, nyumba yake tu ya miti miti. So akasema decide kwenda kata makonge yale hii kama unajua makonge si ndio?
Yeah.
Sasa ile.
Yeah.
Yeah. So akaniambia nikamsave, tukatoka hapo pamoja. Tunafika kwenye eneo hapo. Sasa ashakata ashamaliza, bado mimi sasa. Ashakata ya kwanza, pili, sasa ni ile ya tatu naikata ivutiki. Unaona? Na unajua hiyo time bado unaona jicho moja. So kuivuta na uweza amini. Hiyo ndio ilikuja straight kwenye next jicho pia.
Straight kwa jicho.
Yeah. Yaani hapo ndo naanza kuona giza, yani sikuelewa kuanzia hapo yani. Hivi Mola, mimi umeniumbia makosa ama ni gundu na uchawi ndo vinavyontesa? Hivi ni haki
Haki kwa yanayonikuta, kwa makosa gani ndo niyapitie?
Jina lake ni Amani Ali 2VA, mzaliwa wa Malindi, mtaa wa Masheheni Bridge, kaunti ya Kilifi.
Mimi naitwa Future Cash, ndo mwenye Cash Music Empire ile studio, na pia ni manager wa 2VA ya msanii wangu wa pili huyu.
2VA ndilo jina lake la muziki rasmi baada ya kujitosa mzima mzima kwenye sanaa ya uimbaji. 2VA alizaliwa akiwa anaona kwa macho yake yote mawili, ila hujafa hujaumbika ndio msemo unaomgonga akilini kila uchao baada ya kupoteza macho yake mawili kwenye mazingira tatanishi katika matukio mawili tofauti kabisa.
Kwa mafans wangu siwaoni, sijui mko wapi, lakini kaeni mkijua mafans wangu popote mlipo, niko na nyinyi kiroho.
2VA nilimpata kumbuka kama mwaka na nusu sasa kumpata, lakini nilipompata tukamfanyia interview mimi na producer wangu pale, lakini tukakuta na uwezo mkubwa sana wa kuimba, ya japokuwa ni mlemavu wa macho, lakini ana uwezo mkubwa, ya ndo tukamchukua, ndo tuko naye studio.
2VA yuko kidato cha tatu katika shule hii, shule ya The Salvation Army Likoni High School for the Visual Impaired. Ni shule ya bweni ya umma ya wavulana na wasichana ambao ni vipofu kabisa, wengine kuona hafifu, wakiwemo na albino. Wanafunzi wa shule hii wanatoka sehemu zote za ukanda wa pwani, kwani hii ndiyo shule pekee ya wanafunzi wenye ulemavu wa kuona katika eneo hili. Shule ilianza Januari mwaka 2016 kwa kidato cha kwanza. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu ya kutosha, leo shule hii imefikia kidato cha nne, ikiwa inalenga kusaidia, kuwezesha na kuandaa shule za Jeshi la Wokovu kutoa elimu ya hali ya juu ya jumla ya imani na inayozingatia familia kwa vijana wote katika mazingira salama, kutoa elimu na mafunzo ya ujuzi katika mazingira salama kwa ndani na nje ya shule bila ubaguzi wa watoto na vijana walio katika mazingira magumu, kuwezesha upatikanaji wa elimu ya juu, kuongeza msaada wa jamii kwa elimu kupitia ushirikiano kati ya shule za Jeshi la Wokovu, serikali na jamii. 2VA anasimulia alivyopoteza macho yake yote mawili katika mazingira mawili tatanishi kabisa.
Mimi kwanza natokea Malindi, kwa wale ambao wanijui, natokea Malindi ya kwa mother na Buda before haja separate, unaona? So nimeishi na Buda kule kule. So hii situation yote yani imetokea Malindi, unaona? Ya, kwa sababu kuna jicho langu kwanza kulikuwa kuna time brother yangu hapo alikuwa anasema aende kuchukua hizi mambo na maneti hizi aende kufanya fishing, unajua. Sasa tukasema sisi kama watoto pia acha tufanye, si role model yetu hao. Tukachukua yetu pia sisi tukajisikia tufanye nini? Kile kile kitendo, unaona? Sasa kwenye ile situation mimi ndo mwenye kisu bwana. Shashika hiyo net hivi basi ndo kisu ikateleza hivyo machoni. Yeah.
Teleza kivipi vipi yani?
Yani nimeshikilia net na kata side yangu. Yeah, ndo ipo mwisho kwa mwisho kateleza ndio kinga macho sasa.
Kwa jicho direct yani.
So yani direct. So ya hapo ilikuwa ngumu kwa kweli kwa sababu sijazoea, unajua. Yeah. So nini babangu mdogo hapo akanichukua akanipeleka hosi. Hii hosi kubwa Makadara. Kanifanyia operation lakini bado hatukufua dafu. So hiyo time sasa nikawa naona jicho moja, nyingine limekataa kufunguka.
Ilikuwa lini pengine? Mwaka gani?
Ilikuwa kama 2010 hapo, kama 2010 hapo. So hiyo time Nilikuwa bado nasoma Malindi. So mother alivyoona kitendo akaniambia nitoke Malindi. Unajua mtoto ni bado na mama. So nikatoka nikaja Kilifi. So Kilifi nikapelekwa shule pale Kilifi, nikaanza kusoma sasa upya. Unaona? Yaani kule Malindi ilikuwa nimepush push kiasi kama class kama 3 hivi. Yeah, so ikabidi nikaja nikaanza upya tena. Niliendelea hivyo, lakini sasa unajua kwenu ni kwenu bro. So ilifikia time nikajisikia nikamsalimia nani buda, kwa sababu ninio nimekuwa mbali naye kiasi. So nikarudi kwenda kumsalimia. Sasa brother yangu yule mkubwa alikuwa anatengeneza nyumba yake hapo, nyumba yake tu ya miti miti. So akasema decide kwenda kata makonge yale, hii kama unajua makonge si ndio? Sasa ile. Yeah. So akaniambia nikamsave, tukatoka hapo pamoja, tunafika kwenye eneo hapo. Sasa ashakata ashamaliza, bado mimi sasa. Ashakata ya kwanza, pili, sasa ni ile ya tatu naikata ivutiki. Unaona? Na unajua hiyo time bado unaona jicho moja. So sasa kuivuta na uweza amini, hiyo ilikuja straight kwenye next jicho pia.
Straight kwa jicho.
Yeah. Yaani hapo hapo ndo nilianza kuona giza, yani sikuelewa kuanzia hapo yani. Kushika mkono ikaanzia hapo sasa. Yeah, so kuna kipindi hapo katikati hapo Ahmad aliniambia hakuna venye naweza baki hivyo. Nirudi Makadara pale. So nikarudi pale Makadara nikafanyia operation. Sasa ikawa inaonaona kiasi, unaona? Sasa pale nilikuwa kama miezi kama 6 hivi, sikosei, ya 6 au Makadara. So after pale sasa nikapata sight, lakini si ile kubwa tu naweza ona kwa kitabu nini nikasoma, hapana. Sasa nikaambiwa kwa vile nimepoteza sight yangu, si ile nimekuwa short sighted sasa, itabidi niende shule fulani ambayo itakuwa ni ya special, ya special school. So kuna shule fulani hapo jirani inaitwa Kibarani hapo. So mimi nikakuwa hapo. Sasa maisha yangu kaanzia hapo sasa kusoma class 1 2 3, hiyo light ikaja ikaisha.
Isha kabisa.
Yani ikapotea, yani venye naendelea kwenda next class ndio ina reduce yani mpaka ikadisappear yani. Sasa nikawa ndo nashika mkono time. Unaona? Ya hivyo mpaka sasa nimefikia hapa.
So right now ni kwamba hauoni totally, ni darkness yani.
Ya, yani mwanangu sioni kabisa. Yeah. Ni ngumu lakini sasa nitafanyaje? Unajua ilipokuwa ilikuwa imefikia time nasema sasa nini, mbona mimi? Unaona? Kuna maswali fulani inafikia time mpaka unamuuliza Mungu, mbona kila siku mimi? Unaona? Lakini still kulikuwa na walimu wangu hapo kani encourage nini. So nikajipata yani acha tuende tu hivyo hivyo, unaona? Yeah, so mpaka sasa hii nimefikia najikuta niko fresh tu yani.
Pole sana bro. Nahitaji kujua huo muda, the time difference ulivyopoteza jicho la kwanza alafu na hili la pili, ilichukua kama muda gani?
Kulikuwa na kama miaka 3 4 hivi hapo katikati ya.
How, yani inaitwa, how was the feeling experience ya time ya kwanza ulivyopoteza macho yote sasa hivi, alafu na sasa hivi venye unasema sasa hivi at least unaona uko poa, uko poa kwamba umeshazoea hiyo hali unayoishi nayo, ama inakuwaje? Unaweza ielezea hiyo tofauti ambayo ulikuwa nayo kipindi kile na sasa hivi?
Wakati naona
Wakati ambapo umepoteza macho sasa unasema da, hujui yani like uko hopeless like mbona mimi lakini, alafu na sasa hivi unasema kwamba at least kwa fadhali unaanza kuzoea hiyo hali, nataka kujua hiyo difference.
That time unajua bado niko mtoto, unajua. Yeah, sikuwa najua vitu vingi sana. So nilikuwa nani ile na blame sana. Na blame Mungu, unajua. Sikuwa najua kuna some reasons hapo katikati. Lakini vile nilikuwa unajua ugonjwa mimi nimekuwa nao. Unaona? Nimekuwa blind sasa nimekuwa nao tu ndani. So yani nikawa napitia shida, ni wanafunzi wangu wakaenda kucheza madogo wangu, mimi naiko kwa kiti pale. So na feel mimi singekuwa naona sasa ningeupiga ule mpira. Unaona? So kuna vitu yani vinakufanya yani mpaka wewe mwenyewe unajisikia yani ilikuwa ngumu sana kwa kweli, unaona? So venye nilienda kwa hivyo sasa napata advices kutoka kwa watu tofauti tofauti. Mwingine ananiambia hauwezi jua kama ni Mungu mwenyewe amekufanya hivi, unaona? Yeah. So maneno kama yale ndio yalikuwa yamejaza mimi hope sana.
Sasa nikasema mimi nikisema naendelea kujiweka hivi tena mimi nitakuwa na lose, unaona? Acha nifanye kama nasahau, alafu ni focus na chini na plan. Although ilikuwa ngumu sana sana. Yeah. Mpaka ndo nikapata watu hapo nini wakani encourage. Yeah, mimi sasa nikakubali, yani nikakubali na hiyo hali mpaka sasa hivi unaniona. Yeah.
Labda kama unaweza tukumbusha ni kitu gani cha mwisho ambacho unakumbuka kwa kukiona kwa macho yako mwenyewe?
Sura yangu.
Kioo ama uliona wapi yani? Yani yasema yani physical, yani kwamba pengine before upoteze macho ulikuwa sehemu fulani, ulikuwa na kina fulani hivi, pengine kama ulikuwa na mzazi, pengine kaka, ulikuwa unatazama kitu gani pengine?
Mimi ni mtu wa mpira sana bro. Yeah, mimi nilikuwa mtu wa mpira sana. Yeah, hivyo. Sasa kulikuwa na time ya boli fulani. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa nacheza mpira. Yeah. So kuna uwanja hapo hivyo, sitataja ni wapi, lakini sasa madogo nilikuwa naenda kucheza mpira, unajua. Sasa mimi nilikuwa nimetegea kwamba nikikaa mbali hivi, hata nikikaa mbali hivi kiview, mimi mwenyewe naona mpira. Sasa kwa hiyo time ilikuwa tofauti kwa kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nilisongea karibu, lakini bado still yani naona kama vile sijui mbili, yani sielewi, yani unaona. Sasa after hapo yani ndio nilipiza tena kuona hiyo time. Yani sikuwahi ona tena.
So kitu cha mwisho kuona ilikuwa ni mpira ama uwanjani tuseme?
Yeah, field.
Ulikuwa na kina nani pengine?
Nilikuwa na bro wangu hapo, my cousins. Yeah. Kama naweza taja majina naweza sema pia. Naweza taja majina?
Unaweza taja.
Yeah, kulikuwa kuna brother yangu Lucas. Yeah, kuna dogo wangu alikuwa anaitwa Shavi. Nakumbuka vizuri. Shavi, Sami, Douglas, Beka, yeah, walikuwa wengi tu hapa. Yeah.
Sawa. So sasa hivi tuseme kwamba uzoefu wa kujua sasa lugha ya kutembea, kufanya vitu bila kuona imefikiaje, imechukuaje, pengine kwako imekuwa ngumu kiasi gani katika kujua hiyo lugha pengine?
Kwanza ilikuwa challenge kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilikuwa natumia kalamu na kitabu. Unaona? Nilikuwa natumia buku na hiyo kalamu, lakini sasa ikaja ika change, nikaanza sasa kutumia braille. Kuna kitu kinaitwa braille. Wana braille, braille ni in form of communication ambao ni lugha imeandikwa in form of dots, unaona? Yeah, sasa na kama touch reader hivi. Sasa soma kutumia macho na inabidi nagusa na mkono. Unaona? So hiyo basi ndio ilikuwa challenge kwangu sana, kwa sababu ilikuwa ngumu kujikubali kwamba sioni. Unaona? So niko kama hivyo, nikiambiwa fanya hivi nafanya, lakini I feel like yani unasikia noma yani. Unaona? Lakini sasa tulienda na hivyo hivyo, ilikuwa ngumu ngumu sana. Yeah, lakini sasa ilibidi ni accept, ndo nikaanza kufundishwa braille. Yeah, hivyo ABCD up to Z nilipomaliza sasa na mimi ndo nikaanza kufanya na braille sasa. Yeah, up to sasa hii naweza fanya na braille, naweza soma vitu kama hivyo kutumia tu mkono yani. Yeah, vidole yani.
Unasoma kwa spidi ya kasi kabisa.
Kwa sababu ya speed ya kasi, yeah, naweza soma. Yeah. So after kuumia ndo yani sijui ni feeling gani, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kusikiza nyimbo sana, napenda kusikiza nyimbo sana sana. Sasa nikajipata mimi naimba, unaona? Mtu akiimba na mimi naimba. Natamani niimbe kama mtu fulani hivi anaimba, naimba. Unaona? Yeah. So yani after mimi nimeumia macho yani ndo nikuja nika realize kipaji changu mimi.
No.
Yeah, cha kuimba.
So ni msanii gani ambaye ulikuwa unamwangalia sana pengine?
Mimi ni King Kiba.
No. Okay.
Yeah, Alikiba ndo msanii ambaye useme aliniinspire sana kwa sababu ngoma zake mimi nilikuwa napenda, ni mashairi yake, unajua? Yeah, hivyo ni mtu ambaye ana heshima zake. Nyimbo yake unazisikiza tena mamako bro. Na ile maana. So mimi huyo jamaa alinifurahisha sana. Yeah.
Sasa unaweza kutuelezea una balance vipi mziki sasa hivi, kwa sababu uko shule ujue, na pia mashabiki zako wanahitaji mziki mzuri, vitu kama hivyo, na mwenyewe pia unahitaji kulani pia mziki. Sasa una balance vipi unapokuwa shule hapo?
Shule okay. Shule kuna tuseme kuna mambo mengi, kuna kusoma, unajua. Lakini hakuna kitu kizuri kama kuwa na plan. Unaona, kuwa na plan unafanikisha vitu vyako kwa urahisi sana.
Sasa unaona kama mimi tuseme time yangu ambayo niko free weekend. Ya, mimi nikisema na switch akili yangu kwa a certain thing, siwezi kuiswitch tena zaidi ya hapo. Nasema weekdays nitasema mimi lazima nisome, unaona? So from Monday nitasoma. Unaona, nitasoma ile yangu yote yani. Ikifika weekend, na mimi nilikuwa nimejiwekea, ikifika weekend nakaa chini natengeneza ngoma moja. Kila weekend natengeneza ngoma.
Okay.
Kila weekend. Yeah. Yaani lazima nitengeneze ngoma. Hivyo nilikuwa nimejiwekea.
Sasa unaandikaje ngoma? Kwa sababu unaona wasanii wengine studio wanakuwa na madaftari yao, wanahifadhi ngoma zao. Wewe unaandika wapi pengine?
Kuandika ngoma mimi jambo lingine la kushangaza sana kwa sababu mimi ngoma zangu nyingi nyingi sana huwa naziandika kwa kichwa bro.
Okay.
Nazipanga kwa kichwa zenyewe. Na nikiona kuna ngoma fulani kama inasumbua hivi, niko na Orbit Reader hapa.
Ipi unaweza kuhifadhi?
Ya hii nachukua ngoma naandika, kwa lines naandika na save. Yeah, kwa hivyo bro. So lakini most of my songs zote huwa natengeneza kwa kichwa. Yeah.
Na walimu so far wanakuchukuliaje pengine?
Yeah.
Kwamba ni muziki, malezi hapa shule yako vipi, ushirikiano wako na walimu na wanafunzi?
Kulingana na muziki ama masomo?
Kila kitu.
Mimi nasema niko pahali pazuri kwa sababu kila mwalimu ana appreciate, unaona? Ya, na kuna walimu wanakuambia kabisa, yani mimi na follow mtu ambaye anafanya vizuri, unaona? So yale maneno anafanya mimi nafanya bidii zaidi.
Sure.
Yeah, so nikisikia na mimi huwa sidharau mtu wala mwalimu, mwanafunzi mwenzangu. Yeah. Kuna venye akiniambia, "Tuva, wewe yani mimi naona kama ukichanganya hivi na hivi kwenye masomo itakuwa vizuri zaidi." Mimi wanachukua.
Sure.
So walimu waki appreciate kama hivyo wanazidi kuni encourage. Yani nafurahi, yani najihisi niko safe yani. Yeah, na wana appreciate kile nakifanya. Yeah.
Na pengine kimziki wanakusupport vipi? Naelewa sometimes kuna matamasha shuleni, unajua, je, unapewa nafasi ya kuweza ku entertain vitu kama hivyo?
Hiyo kwanza ni lazima shule, unaona? Kuwa na ma events hivyo shule lazima zifanyike. Yeah, so ikitokea kama hivyo unaambiwa, "Wapi Tuva? Tuva lazima perform." So ni wewe mwenyewe ndio ukatae labda kwa sababu zako binafsi, useme maybe leo niko hivi, lakini wananipa kipaumbele kabisa. Yeah.
Unaitwaje jina?
Janet Mwaka, form 3.
Form ngapi? Okay.
Mi Tuva ni tuseme ni classmate na pia ni rafiki yangu. Kuna kule weza mpata yuko lonely, mtu wa kubweka, unamfuata hiyo mawazo hapa na hapa mpaka nakuwa sawa.
Moment moja ambayo pengine ulimkuta kwenye mawazo fulani ama kwenye tatizo fulani alafu ukamsaidia mpaka akaku appreciate vitu kama hivyo, pengine ilikuwa kama gani?
Kuna time nilimpata ameketi, sasa nikamfuata nikamwambia, "Mbona leo uko hivi?" Ananiambia, "Mimi ningekuwa naona sijui ningefanya hiki na hiki." Nikamwambia, "Haina haja uwe mtu wa kujipa mawazo, sasa kuna kumpa advice mpaka awe sawa."
Kwa majina naitwa Sara Dama kutoka form 3. Amani hapa is my classmate, pia is my very best friend. Yeah.
Moments gani unapenda kushare na yeye pengine ukiwa shuleni?
Kiwa shule katika masomo tunasaidiana sana upande wa biology, tunasoma pamoja ile kumsomea notes, pia tuna revise.
Okay. Inaonekana unapenda sana biology wewe.
Yes.
Topiki gani umeivia pale? Nakumbuka neno moja tu.
Reproduction.
Napenda kureproduce. Sawa, haina noma. Asante sana. Unamsupport kwa njia gani pengine kiupande wake wa muziki unajua?
Kiupande wake wa muziki namsupport, yani ile kumsaidia kwa yani inaitwaje?
Subscribe. Subscribe.
Yeah, something like that.
Hebu itaje, umesa? Inaitwaje?
Kusubscribe.
Ni naitwa Salim Gonyo hapa. Kama majina mimi na huyu wakati bwana tulionana huyu jamaa, tulipeana jina moja huyu jamaa. Tunaitana yani yenye tukionana tu mimi na yeye tunaitana kamanda tu. Kama venye tumekutana pale na nyinyi tumesikia ameniita.
Ndio hivyo sasa tumeitana hivyo sasa. Ona huyu bwana. Huyu bwana cheki, mimi wakati tulijoin sote hapa form 1. Mimi cheki, mimi ndo wa kwanza kuingia, then yeye akafuatiliza. Sasa ile cheki tulivyokuwa pale class, kamaona cheki kama yaboeka nini nini, sasa mfuata cheki kule kushare ideas, kujuana nini nini pale. Ndio hivyo sasa tukaanza ku make shares in mambo na kusoma, kama pengine ana notes anataka kusomewa, mimi ndo namsomea. Na kuna hao jamaa wengine hapo, au sio jamaa? Achukueni tano basi. Ndio hivyo sasa mpaka saa hii. Sasa ndo akaja na hii nani yake, akasema basi mimi cheki, mimi na kipaji.
Msanii.
Mimi ni msanii, nikamwambia acha kifuli basi, akaanza kupromosha mistari yake pale. Sasa ni mawanders pale nakuta.
Mawanda.
Basi cheki ndio hivyo, kaendelea endelea hivyo. Yaani cheki huyu bwana cheki ana kipaji masa cheki. Yaani wakati huo alikuwa akaandika ngoma nyingi sana, mpaka ngoma ya juzi aliyoiachia. Cheki mimi nilikuwa wala sijui. Nilikuwa maana niko home, akani text kwa nani? Kwa FB, akaniambia oe mimi ni huyu jamaa akaniambia cheki mimi niko na ngoma cheki sasa nimeachia, lakini cheki aliniambia bado hajaachia, lakini ni kama alikuwa yuko kwenye process.
Huyu ndo amekutext kwa FB?
Nikamwambia basi full. Tuliporudi nikamwambia oh, mbona sikukuelewa uliniambia, alafu ndo hivyo kazima. Akasema cheki kuna kitu bado nafuatilia. Sasa tulivyoenda hii long holiday twarudi, ndio hivyo sasa kitu akatuambia subiri siku kama 4 ngoma itaachiwa. Na ndio hivyo kweli ngoma ikaachiwa. Pia mimi nilishangaa, maana hiyo ngoma ilikuwa sijawahi kuisikia na nili appreciate sana. Mimi kama sikosi jamaa nilimpatia 100, au sio kamanda?
Kumbuka mwanangu, ndio.
Moto bana hivyo tu jamaa.
Kamanda. Sawa.
Kufikia hapo cheki. Hapo wenzangu ndio wataongea.
Oh, mi kwa majina naitwa kama Lewis ama niita pia Shakur. Mimi mwanangu 2VA hapa, yani okay, mimi natokea book tatu hivi.
Form ngapi? Form ngapi? Basi book tatu.
Dogo classmate wangu. Huu 2VA hapa watu wasaidia mambo mengi sana. Sana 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 wao yanifuata naambia cheki mwanangu, mimi nataka unirekodie hii tune.
Sogeza mic, sogeza mic.
Sasa mimi venye akili yangu iko sharp, kidogo mimi namrekodia tune yake kutumia akili yangu.
Melody.
Ona ya.
Unarekodi kwa akili yako?
Ndio hivyo sasa nipatia maneno, alafu then naandika, then ile tune inabaki kwenye akili. Akija nipatia maneno, mimi namtolea tune, ndo twasonga hivyo. Dogo wangu alinielezea kuwa na ngoma ataka kuachilia, ilikuwa on Thursday. No, on Friday ya Friday akanambia cheki basi Sato mimi kuna ngoma itatoka. Before hapo dogo alikuwa amenielezea tayari, mwanangu mimi nimepata management, lakini sasa ile management imeniambia nitunge nyimbo kuhusu nini venye nilipofuka hivyo yani ya maisha yangu yani. Kakuta mwanangu utaweza kweli kwa sababu dogo nimemzoea na nyimbo za mapenzi, yarapu sana mapenzi udogo. Ona sasa nikamwambia lakini cheki bro, wewe jikaze hivyo hivyo. Peli ilimpatia hard time. Maana unaweza kuta sometimes amehangi, nakuta oe nini mbaya, maana udogo napenda kumuita Babosa. Muuliza oh Babosa nini mbaya je? Naambia oh mwanangu cheki nimehangi, yani cheki sina muzi, nikifikiria ile nini kali pano nimepewa hivi. Naambia cheki watu usimind dogo wangu, wote atakuwa poa, atakuwa poa. Ndo alivyonielezea hivyo, akamwambia basi full. Ilivyofika nini Jumapili sasa tumetoka service hapo tumeingia domu, namkuta father na LBT bana. Lalia, nasikia inauma inauma tu. Shanga oh rada gani kwani? Ndo nauliza hivi, kivuto sauti hivi. Na mwanangu Babosa hapa. Ndo namuita sasa, mwambia OG ndo hiyo, naambia ndo hiyo basi, mwambia appreciate bana. Udogo mimi namkubali sana.
Sure.
Ndo hivyo.
Mi kama najulikana kama William ama ukipenda ukiniita Paidogi hapo pia saa.
Buku tatu sio?
Niko buku tatu. Huyu kijana 2VA tangu nikutane naye wakati tulikuwa Mono, nilikutana naye hapo buku tatu hapo, alikuwa amekaa na kikosi chengine hivi cha waimbaji ambao tayari sasa washaondoka. Walikuwa wana nani wanaimba 1 2 3 1 2 3, nami nikaingia ndo nikawasikia sawa wanaeka biti wakinani wakichanana hapo. Sasa venye ilikuwa kichanana hapo, mimi nikatulia nikaona kitu kama kawaida hivi. Kidogo nikasikia kambe sijui sauti ya darasa, mara nasikia sauti ya yani mchanganyiko hivi. Lakini yani alipofika temu yake huyo, Yaani hizo verses zenye aliziporomosha mazee, yani nilizikubalia sana.
Kubali sana.
Ah, yeye mwenyewe tayari wajua tayari.
Sure.
2VA mwenyewe ni mwandishi mzuri first.
Sawa.
Alafu isitoshe hii likizo yote iliyoisha akona nyimbo kama 12 ziko pale. Alizoshoot video ni kama 4 alizofanikiwa kushoot. Lakini tunajua kwamba kija half term tutakuja endelea kufanya hiyo kazi. So upande wa mashabiki mziki wa 2VA hata sio wasiwasi. Ni bump to bump, yani anapata mziki kila time, kila mwezi tukipanga anatoa mziki. Yeah, yuko na stock ya kutosha. Yeah.
Do you think anapewa ile support ambayo inahitajika pengine kama unavyomuona?
Support nashukuru watu, nyimbo yake ya kwanza watu wameipokea vizuri, nashukuru impact ni kubwa sana sana sana. Watu wanamtaka, watu wakumjua, watu wanasema ni kweli ama ni acting, lakini wengi nimewambia kwamba ni real. Hii ni story ya kweli ilimtokea huyu kijana, so anahitaji support hivyo. Yeah, ndo that's why naomba yani mashabiki wazidi kumpa nini sana.
Sure.
Yeah, wazidi kumsupport sana. Yeah.
Sawa, hakuna washikadau ambao pengine wamejitokeza kusema kwamba ana support muziki wake pia ama kushirikiana na wewe pengine?
Wametokea wengi mwanzo last week walitokea wengi, lakini sasa mimi nikamwambia sitaki kumchanganya kijana na masomo yake. Ningependa tafuta ama akishakuja ndo nitamueleza hizo vitu vyote vile vinaenda. Maana wote hao niliwaambia kwamba kuna hii na hii, lakini kijana yuko shule. Naomba mnipe time mpaka nitawaambia. So nangojea half term ama kifunga shule tutafanya mambo mengi sana. Yeah.
So sasa hii next release yake itakuwa lini pengine?
Half term. After makio, kwa sababu si unajua muziki mpaka photoshoot, tumtengenezee photoshoot, muonekano.
Yeah.
Yo sasa mfanya muonekano wa shule nini, tutakuwa tutachanga vitu vingi tofauti. So mpaka arudi half term ndio tutatoa nini kazi mpya. Yeah.
Social media zake nani ana manage?
Mimi ndo kila kitu, mimi na manage kila kitu, zote hizo za nini zote mimi ndo niko nazo. Yeah.
Sasa unaweza zitaje tu alafu tukamalizia.
Kwa nini kwa Facebook yake ni 2VA tu kama kawaida, Instagram ni 2VA official kote yani. Ni huko YouTube pia ni 2VA peke yake. Yeah, hivyo hivyo.
Inauma, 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 inauma. Saa zingine natamani nijichagulie cha kuvaa, nijione venye nakaa, ila haiwezekani abadani.